Tujielekeze huko Ufaransa ambapo makasisi wa nchi hiyo wamewanyanyasa kingono zaidi ya watoto 200,000 katika kipindi cha miaka 70. Taarifa ya uchunguzi mkubwa iliyotolewa Jumanne imegundua hilo na waandishi wake wamelaumu kanisa Katoliki kwa kufumbia macho suala hilo kwa muda mrefu. Kanisa limeonyesha kutokujali na ukatili kwa miaka mingi kujilinda lenyewe badala ya waathirika wa unyanyasaji, alisema Jean-Marc Sauvé, mkuu wa tume iliyokusanya ripoti hiyo. Waathirika wengine walikuwa ni wavulana kuanzia umri wa miaka 10 hadi 13. Kanisa sio tu halikuchukua hatua mahususi kuzuia unyanyasaji, lakini lilishindwa kutoa ripoti na mara nyingine liliweka wavulana hao katika mazingira ya pamoja na wanyanyasaji hao. Mkuu wa mkutano wa maaskofu wa Ufaransa Eric Molins amesema kanisa hilo limetia aibu.
Aux personnes qui ont été victimes de tels actes de la part de prêtres, de religieux, de religieuses ou d'autres personnes dans l'Église, j'exprime ma honte, mon effroi, ma détermination à agir avec elles pour que le refus de voir, le refus d'entendre, la volonté de cacher ou de masquer les faits, la réticence à les dénoncer.
Kwa wale walioathiriwa na vitendo vya makasisi, dini au vingine katika kanisa, ninaeleza aibu yangu, kusikitishwa kwangu dhidi ya vitendo ambavyo vilikataliwa kuonekana, kusikika, uamuzi wa kuficha na kuziba ukweli, kusita kulaani hadharani kutoka kwenye mitazamo ya viongozi wa kanisa, makuhani na wachungaji na waumini wote.
Kufichuliwa huko nchini Ufaransa ni kwa hivi karibuni ambapo kumelitingisha kanisa Katoliki baada ya matukio ya kashfa za unyanyasaji wa kingono kote duniani yaliyohusisha watoto mara nyingi.